Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, ile video ya Twaha Kassim Kiduku ambayo ameonekana ameshika mabunda ya pesa huku akizungumza tabia ya maskini kujirekodi wakiwa wamepata pesa sio tabia nzuri, imeweza kuzua gumzo na kuweka topic nyingine kabisa mtandaoni. Watu wengi wanasema kwamba Twaha Kassim Kiduku amefanya vile, sio kusema kwamba alikuwa anatoa ujumbe labda wa kuweza kuwakanya watu ambao wana kipato cha chini, endapo wanakuja kukamata pesa nyingi kwa mkupuo wanaanza kujirekodi, kitu ambacho kiko tofauti na tabia ya matajiri mbalimbali. Lakini mashabiki wameweza kumtafsiri tofauti Twaha Kassim Kiduku, wanasema kwamba ulikuwa ujumbe mahususi kwenda kwa Hassan Mwakinyo amuonyeshe ni jinsi gani ana pesa ya kutosha. Mara kadhaa Hassan Mwakinyo ameonekana ni mtu ambaye anajali sana pesa, na kitu ambacho kiliweza kupelekea kuto kupatikana kwa pambano la Twaha Kassim Kiduku dhidi yake, jambo ambalo watu wengi wanasema kwamba sio kusema kwamba Twaha Kassim Kiduku hataki pesa, bali pesa anazo za kutosha. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ndio hana pesa ya kutosha. Malumbano hayo yamekuja baada ya hiyo video kuwekwa katika mtandao. Sasa kwenye comment mbalimbali ambazo zinapatikana chini ya akaunti ya Twaha Kassim Kiduku, wengi wakizungumza hilo jambo kwenye comment mbalimbali. Sasa wengi wamelizungumza hilo katika maoni mbalimbali baada ya mdau mmoja kusema kwamba Twaha Kassim Kiduku ana pesa za kutosha na ndio maana alikubali kucheza bure dhidi ya Hassan Mwakinyo, kitu ambacho watu wengine wamekuja kushuka wakimuunga mkono kusema kwamba ni kweli ana pesa nyingi na ndio maana amejaribu kutuonyesha. Lakini pia wengine wakafika mbali wakasema kwamba Hassan Mwakinyo anajali pesa sana kwa sababu hana pesa, ndio maana Twaha Kassim Kiduku alitaka kucheza na Hassan Mwakinyo kwa pesa ya madafu. Lakini pia wengine wanasema kwamba Hassan Mwakinyo ana pesa zaidi ya Twaha Kassim Kiduku na ndio maana haonyeshi tabia za kimaskini za kujirekodi kama ambavyo amejirekodi Twaha Kassim Kiduku. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, mjadala umekuwa mkubwa, lakini watu wengi sana, na ukiangalia maoni mbalimbali yanabezi kusema kwamba Twaha Kassim Kiduku amejaribu kumpa kijembe Hassan Mwakinyo kwa kumuonyesha jeuri ya pesa na kusema kwamba yuko radhi kupigana naye bila pesa kwa sababu ana pesa ya kutosha. Kwa hiyo haijakuwa tena ujumbe ule ambao alikuwa amekusudia Twaha Kassim Kiduku, bali mashabiki wameweza kusema kwamba ile ilikuwa tu geresha, lakini ujumbe mkubwa ulikuwa unakwenda kwa Hassan Mwakinyo aone ni jinsi gani amekuwa na pesa za kutosha. Lakini pia mwingine akawa ameambatanisha video fupi, ile video ambayo Twaha Kassim Kiduku alijirekodi akiwa ndani ya ndege, na ile video alikuwa ameiposti pia Twaha Kassim Kiduku kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya hivi karibuni. Kwa hiyo wanasema kwamba ni ujumbe ambao ulikuwa unaenda kwa Hassan Mwakinyo kuonyesha jinsi gani ana pesa za kutosha. Sawa, Twaha Kassim Kiduku aliweza kuachia hiyo video kama ambavyo wanaitazama hapo, huku akiacha ujumbe kusema kwamba maskini mara kadhaa wamekuwa na tabia ya kuweza kujirekodi endapo anapata pesa za kutosha kwa muda fulani, jambo ambalo lipo tofauti kidogo na tabia za matajiri mbalimbali. Tajiri mwenye pesa zake hawezi kujirekodi akiwa amezikamata pesa, na wote ambao wanajirekodi anasema kwamba ndio unakuja ule msemo wa maskini akipata na matako huliambwata. Nisome kile ambacho alikiandika Twaha Kassim Kiduku huku akijirekodi huo ujumbe. Alisema kwamba wenye uwezo mkubwa kiuchumi hawapendi kuonyesha wala kulingishia pesa na mali walizonazo mitandaoni. Hii tofauti sana na kwa sisi wenye hali ya chini ambapo tukipata kidogo dunia nzima itajua kivyovyote vile. Ndio ile methali ya wahenga, maskini akipata. Mwisho kunukuu kile ambacho alikiandika Twaha Kassim Kiduku huku akiwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo kwenye comment mbalimbali watu wamejaribu kuona kwamba huenda ule ujumbe ulikuwa unakwenda kwa Hassan Mwakinyo. Nikukumbushe tu kwamba siku za nyuma kulikuwa kuna tetesi ya kuwepo pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, na kila mmoja kati yao alikuwa na shauku ya kuweza kupanda ulingoni kuoneshana uwezo nani mkali zaidi yake, lakini kilichokwamisha lile pambano ilikuwa ni kiasi cha pesa ambacho promota angetakiwa aweke mezani. Twaha Kassim Kiduku kwa upande wake hakutaja kiasi chochote ambacho anakihitaji, lakini kwenye maelezo yake baada ya kuonekana inasuasua, Twaha Kassim Kiduku alivyoulizwa akasema anasikia Hassan Mwakinyo anataka kiasi cha pesa kubwa kuliko uwezo wa mapromota waliokuwa nao. Wakati huo yeye mwenyewe akijinadi akasema kwamba hakuhitaji pesa nyingi kupigana na Hassan Mwakinyo. Lakini pia kwa upande wa Hassan Mwakinyo tuliona naye akawa ametoka hadharani, aliandika ujumbe akasema kwamba hajaona Tanzania promota kuweza kuandaa pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Anachotaka yeye ni pesa nyingi tofauti na mapromota waliokuwa nayo, na akawa ameweka wazi, anasema kwamba kuna promoter mbalimbali wanampigia simu wakiwa na pesa ndogo, kitu ambacho yeye hawezi kuthubutu wala kukubali kucheza pambano kukiwa na kiasi hicho cha pesa, na ndio maana pambano lao likawa limekwama. Yes, na katika uhalisia wa kawaida Twaha Kassim Kiduku alisema yeye anataka kukata kiu ya mashabiki zake, haangalii pesa, anachotamani kucheza na Hassan Mwakinyo ili mashabiki zake waweze kuona kiu yao inakatwa, kuona ile ambayo ilikuwa imebase siku zote kutaka kumwona akicheza na Hassan Mwakinyo. Sawa, hayo tuyaache, kama ambavyo namuona Twaha Kassim Kiduku akieleza na jinsi ambavyo amekamata maburungutu ya kutosha hayo. Watu wanasema kwamba walikuwa ujumbe tu kumuonesha Hassan Mwakinyo kwamba ana pesa za kutosha licha ya kumiliki WBO, lakini hana pesa kama yeye alizokuwa nazo. Na hiyo video inaonekana yuko kwenye kitanda amelala na amekamata hayo mabunda ya pesa. Hajaweka wazi kwamba yuko nyumbani kwake au yuko nje ya ardhi ya Tanzania, lakini amekamata bunda hizo za kutosha. Msikilize Twaha Kassim Kiduku kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza. Baada ya hapo tutakutana kwenye comment useme hizi pesa ambazo amezikamata unadhani ni kiasi gani, lakini pia je, ni kweli alikuwa anamuonyesha Hassan Mwakinyo? Tukutane kwenye comment.
Sisi bwana maskini bwana tuna tabia moja. Yaani maskini akishapata hela, kabahatisha kupata hela yoyote, lazima aanze kujirekodi nazo. Unajua utakuta mtu kwa mfano anachukua kibunda kama hiki, sawa, anachukua kama hiki, afu utakuta anahesabu namna hii, cha cha cha, au anaweza akachukua kingine pia akawa anahesabu hivi cha cha. Sasa unajiuliza, sasa mtu hapa anawezaje kuhesabu hela hivi? Imali tu atambie katika mitandao, ila huwezi kuja kuona tajiri kwa senti ndogo kama hizi hapa, hizi ambazo siku mbili tatu zimeisha, afu ukaona anakuja kujirekodi. Hiyo ni tabia tu ya umaskini. Huwezi kumuona bosi wangu Nyange hata siku moja, meneja yangu umkute eti kakaa katika klipu zake umkute kakaa na mabunda ya hela eti hivi. Ukimwona mtu ujue kanakana mabunda ya hela anahesabu hesabu hela, huyo ni maskini tu, na tena ni mshamba tu wa riziki bado. Ushaona bwana, mtanisamee, najua wengi mmejirekodi, lakini mnisamee, lakini huo ndio ukweli. Uhalisia, mtu mwenye hela hawezi kujirekodi akiwa na hela. Ukiwa nacho huwezi kujivunia nacho.
Home sweet home, our home sweet home. Afonga ngakome la Elisa. Hey mama, home sweet home, home sweet home. Namuka mina ngakome Elisa. Mama barambara, barambara, barambara.
Sisi bwana maskini bwana tuna tabia moja. Yaani maskini akishapata hela, kabahatisha kupata hela yoyote, lazima aanze kujirekodi nazo. Unajua utakuta mtu kwa mfano anachukua kibunda kama hiki, sawa, anachukua kama hiki, afu utakuta anahesabu namna hii cha cha cha, au anaweza akachukua kingine pia akawa anahesabu hivi cha cha. Sasa unajiuliza, sasa mtu hapa anawezaje kuhesabu hela hivi? Imali tu atambie katika mitandao, ila huwezi kuja kuona tajiri kwa senti ndogo kama hizi hapa, hizi ambazo siku mbili tatu zimeisha, afu ukaona anakuja kujirekodi. Hiyo ni tabia tu ya umaskini. Huwezi kumuona bosi wangu Nyange hata siku moja, meneja yangu umkute eti kakaa katika klipu zake umkute kakaa na mabunda ya hela eti hivi. Ukimwona mtu ujue kanakana mabunda ya hela anahesabu hesabu hela, huyo ni maskini tu, na tena ni mshamba tu wa riziki bado. Ushaona bwana, mtanisamee, najua wengi mmejirekodi, lakini mnisamee, lakini huo ndio ukweli. Uhalisia, mtu mwenye hela hawezi kujirekodi akiwa na hela. Ukiwa nacho huwezi kujivunia nacho.
Home sweet home, our home sweet home. Afonga ngakome la Elisa. Hey mama, home sweet home, home sweet.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.